Tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi ni time ya mastori ya town, na leo tuko na Asali.
Yes, Asali of course, yule baby mama ambao ulisikia awali alikopo anatoka na Dulla Makabila na akachora tattoo ya msanii wa Bongo Flava na dansa maarufu, choreographer maarufu Afrika Mashariki, namzungumzia Msami Baby.
Yeah. Sami.
Alichora tattoo hii of course kwenye kifua chake, na tulizungumza naye akasema kwamba amechora kama shabiki, ila baadaye baada ya kufuata fata fata hatua za Msami na Asali tukagundua kwamba kuna kitu kiliendelea kati yao.
Na Asali, yeah. Kuna kwichi kwichi.
Of course, ndio maana pia Asali akaamua kuchora tattoo ya Msami, but anyway amefuta tattoo hiyo. Sijui kitu gani kimetokea kati yao mpaka baby mama akaamua kufuta hiyo tattoo na kuchora ua juu ya jina la Msami Baby.
Amechora ua. Kafata nyayo za Nawalo no Mziwanda.
Tumezungumza na Asali na amefunguka.
No, kwani mimi na Msami tushakuwa na mahusiano? Nimeamua tu. Boyfriend wangu alimind. Kwani unamchora huyo mtu hivyo, nikaamua kuifuta.
Una new boyfriend, sio?
Eh, naye.
Baada ya Msami, sio?
Due bana, due we.
Baada ya Msami umepata new bebe.
Sijawahi kutoka na Msami. Ni kila siku naniuliza na kujibu.
Kitu gani sasa kimekufanya wewe ubadilishe tattoo ya Msami wakati umeonesha mapenzi yako na yeye?
Boy wangu mimi nilimchora kama fani, eh? Boy wangu akamind. Sema unamchora huyo mtu, kwa nini usimchore mimi, sijui hivyo yani. Na mtu wangu mimi hahusikani kabisa na mtu wa mambo ya media haya.
Sasa na kwa nini hujamchora yeye, umeamua kuchora ua au utachora sehemu nyingine jina lake?
Nimechora kwenye mwili wangu lakini wewe sikuliona.
Bwana eh. Nahitaji faragha kidogo ili tuweze kuiona, sio? Umechora sehemu gani?
Nimechora sehemu.
Nyuma kabisa. Kwa nini umechora nyuma sio mbele?
Tuachane na mambo due.
Break it down, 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 break it down.